Ya miti, yani mtu anatangulia hata kama amefika Chalinze, wewe uko Dar es Salaam ukiwa na baskeli tu ya nili ya ukweli unakuwa unamfikia. Hiki tulikuwa nakijua, na ndio maana wengine tuliamua kutoka upande mwingine kwenda huko. Sasa wakati tunatoka huko, mtu anakuuliza wakati hawa nguvu mbili wako kileleni walikuwa wanauliza sasa, wewe ulienda huku na matokeo haya unayaonaje? Je, utarudi? Sasa ili swali nadhani jibu lenyewe lishapatikana kwamba hii sio timu ya mpira, ni watu ambao ni kikundi cha watu ambao wamejikusanya kwa ajili ya kuliendea jambo. Sasa cha jana hiki umesikia kelele nyingi sana. Nilikuwa namsikia Palau anazungumza kuhusu Ally Kamwe namna ambavyo amelizungumzia swala la Chasambi. Lakini pengine amemsikia Ally Kamwe, tujamsikia mtu anaitwa GB 64. Baada ya ile mechi alipoletewa mahojiano anasema huyu mchezaji hawamtaki na mchezaji huyu ni wa Yanga. Sasa kama mtu anayeharibu karia ya Chasambi wa kwanza ni GB 64 na mashabiki wengine wa nguvu mbili ambao wameumizwa na hichi kitendo. Kumshutumu Ally Kamwe kwamba yeye kazungumza kwamba huyu tumemtuma kazi na akatufanya kazi. Na mimi kilichonikwaza sana jana kuona hawa Fountain Gate wamechukua kazi ambayo tulitakiwa sisi tuifanye. Mimi sijafurahia. Yaani tamani kazi tuifanye sisi Yanga. Yaani tarehe 8 tutakiwa sisi hizi point tuzikamate. Sasa mimi wamenikwaza mno. Mimi yani sikutaka yani nguvu mbili apoteze mechi yoyote ili tukutane na sisi yani tumuonyeshe namna ambavyo tuko vizuri kwenye game.
Bora mwambo umeshatamba kwamba namna kwamba karia ya Chasambi haihudumu na Ally Kamwe, lakini Chasambi ndio watu sifa na mfano unatumia JB kwamba baada ya matokeo jana amemnyoshea kidole kijana kwamba huyu ni mshabiki wa klabu Yanga atumaliza Chasambi. Nataka wewe uniambie kwa namna tukio lilivyotokea lile, wewe unaona kijana alitumwa kazi ama ni bahati mbaya ilimkuta kwenye mchezo jana?
Yanga haiwezi kumtuma kazi Chasambi kwa sababu hii si mara ya kwanza yani nguvu mbili kufanya matukio kama haya. Ukiangalia ile issue ya Kijili, umeelewa? Kwanza kosa kalifanyia Kijili, lakini wakawa wamemshutumu nani? Kayoko. Na sio Kijili tu, ule mpira ulikuwa umeonekana kama umetoka. Golikipa Kamara akauingiza ndani, wakajifunga. Umeelewa? Hii zahma ikamwambia Kijili. Baada ya Kijili juzi tena Che Malone akafanya makosa kama yale. Umeelewa? Wakaadhibiwa. Kwa hiyo hili ni tatizo lao. Tatizo. Alafu jana usifikiri Chasambi alifanya vile kwa bahati mbaya. Kama ulikuwa unaangalia game, namna ambavyo Fountain Gate walivyokuwa wanacheza, yani wale walikuwa lile kosa wangelifanya tu hata kama singelifanya lile, kwa sababu wao walikuwa wanakabia juu sana Fountain Gate. Unajua watu waangalie mpira. Yani pengine wanaangalia lakini kiushabiki. Namna jamaa walipoingia kwenye game walikuwa wanakaba kuanzia juu. Kwa lile kosa wangelifanya tu hata kama si dakika zile. Kwa hiyo kumpatia shutuma Chasambi ni matatizo. Wenyewe wanaamini kwenye golikipa wao kwamba ni sweeper, golikipa ambao ana viwango, ni golikipa wa viwango vya kidunia, na ndio maana ule mchezo wa kumrudishia mpira umefanyika mara nyingi sana. Na kuna kosa ambalo walikuwa wanalifanya Kamara baada ya kupiga mipira nje, yani unajua unapokuwa golikipa unapoanzisha mpira unatakiwa uanzishe pembeni. Mipira mingi alikuwa anaanzishia ndani, sema wale ubora wao haukuwa vizuri sana. Umeelewa? Alafu ili kosa la kumlaumu kocha wa hiyo timu kwa sababu wakati timu inarudisha mpira yeye alikuwa kwenye benchi, kwa nini asiwafokee wachezaji kwamba msirudishe mipira nyuma? Kwa nini yani Chasambi kwa kifupi anataka atolewe kafara, lakini timu yao kiukweli bado haijajiunga. Yani hii timu yao haijajiunga. Wanataka mtolee kafara aonekane kama yeye amesababishia matokeo yale jana. Alafu kitu kingine cha kuongezea, ile mechi ya jana ni sawa sawa na mechi ambayo sisi tumecheza na MC Alger hapa. Umeelewa? Wale watoto waliingia kwa ajili ya kutafuta suluhu, wameipata. MC Alger walikuja hapa, tulionekana sisi wazembe kwamba tunashindwa.
Na mkuu wa Zembe.
Nisikilize. Yaani watu walituona sisi kama wazembe, hatukuwa wazembe.
Na mkuu wa Zembe.
Lakini nisikilize.
Mashindano hampo kwenye mashindano.
Kwenye game matokeo, nisikilize vizuri.
Au uzembe maana yake nini?
Kwenye game matokeo ya suluhu yapo, kufungwa na kushinda. Sisi ile game ya MC Alger tulikuwa tunahitaji tupate walau hata goli moja ili tuende. Lakini angalia jamaa walipoingia na approach yao, tukajikuta tumeshindwa kupata matokeo. Na jana hivyo hivyo, nguvu mbili walikuwa wanahitaji matokeo ya kushinda, lakini mwisho wa siku game imekuwa vile. Sasa mambo ya kumlaumu si nani, kumlaumu nani, hapana. Kuna wakati game inaweza ikakukataa hata ukiwa una ubora wa kiasi gani. Kwa hiyo watulie, wakae nyuma ya speaker wasikilizie mdundo. Sisi ndio tunakuja hapa sasa hivi, bado yale malalamiko ya G8 hayajaanza. Hapa sasa hivi wanamlaumu Chasambi. Sasa wakija na sisi tunashinda, wataanza kusema GSM anadhamini vilabu nane.
Ili sasa hivi wamelipoza, lakini watakuja kwa sababu wameona tukisema GSM ile timu haidhamini GSM. Kwa hiyo tunawasubiri tu lawama zao. Kwa kifupi, mimi nimekwazwa sana na Fountain Gate. Watakiwa hii kazi watu wachie sisi wenyewe.
Wachezaji. Bwana, dakika 9 za nyongeza 100 na imepigwa ngoma.
Watu wachie sisi.
Wapo wanaamini kwamba jana dakika refari alikuwa fair sana kwa klabu ya Simba. Kama alikuwa anawatafutia vitu. Kwako dakika 9 zikaenda mpaka 100 na chenchi. Fair ama ulikuwa unahisi kuna kitu hakiko sawa kwa upande wa mwamuzi?
Mimi swala la mwamuzi kuongeza dakika kufanyaje? Zile dakika zinachezwa na wote. Yaani dakika zikiongezwa haziongezwi kwa timu moja, zinaongezwa kote. Siwezi kuleta malalamiko hapo, lakini bado changamoto ya marefa wetu katika hizi timu kubwa maana ya Simba na Yanga bado lipo. Bado kuna wakati pressure inakuwa kubwa, anashindwa kufanya maamuzi ya sahihi. Lakini swala kusema kaongeza dakika ngapi, mimi siko kwenye upande huo. Acha wenyewe walalamike wanaojua kulalamika, lakini mimi dakika sio ni shida, isipokuwa nimekwambia nimekwazwa sana Fountain Gate. Hatukuwatuma sisi. Ili kazi tunataka tufanye sisi wenyewe, kwa sababu hapa yani una furaha lakini unaona kama furaha amemfanyia mtu. Ni kama sasa hivi nguvu mbili wanafurahi, sisi tumetolewa, hawajatutoa wao. Sasa furaha haiwezi kutimilika. Yaani nilikuwa nataka tarehe 8 sisi tuwapasue, ili mimi nikiwa natamba huko mtaani natamba kwa kujinafasi. Kwa hiyo mimi kwa kweli kitendo alichokifanya Fountain Gate mimi binafsi mimi sijapenda kabisa, wamenikwaza sana.
Bwana, kadi nyekundu anakula golikipa. Wapo wanaoamini ilikuwa kadi nyekundu mapema sana, alicheleweshwa ile golikipa. Lakini wapo wanaamini golikipa na dakika zake za kwanza mpira ameokota taulo tu kala njano ya kwanza, njano ya pili, kadi nyekundu kwako. Kweli golikipa Fountain alichelewa kupewa ama ilikuja muda mwafaka ama nini ambalo wewe uliona?
Ukizungumza kadi nyekundu hata upande wa nguvu mbili inatakiwa itolewe, kwa sababu baada ya, nisikilize vizuri, kwa Diarra ule ucheleweshaji mpira naye alikuwa anafanya.
Diarra.
Sorry, nani Kamara. Yani Kamara alifanya ucheleweshaji, umeelewa, wa mpira kama vile baada ya walipokuwa wanafanyaje, wanaongoza goli, umeelewa, alikuwa anafanya kama vile. Lakini ukiangalia golikipa Fountain Gate ni kama alikuwa amebeti, umeelewa. Nisikize vizuri, ile kadi alikuwa anaitafuta muda mrefu na yule refa hakutaka lawama ya kadi, na ndio maana yani alimchelewesha kwanza kumpa kadi, yani mapema sana, kwa sababu haiwezekani. Kuna ucheleweshaji wa mpira kwa golikipa ambao sisi tunajua golikipa pengine umeletewa mpira, umeudaka, umelala nao kidogo, umebuy time au umejivunja katika tukio, labda umeenda umedaka mpira afu umefanya kama umepata maumivu, mpira umeutoa nje, yale matibabu ndio una buy time. Lakini kwa namna ambavyo golikipa Nobo alipokuwa anafanya, unaona kabisa dhahiri shairi kadi nyekundu alikuwa anaitafuta. Sasa sisi watu wengine wa kwenye vijiji vya kawa tunaweza kusema labda kuna maelekezo fulani pengine yapo. Mpira wetu una mambo mengi. Inaweza kuwa labda pengine labda watu walipita kona kona wakaambiwa naye jibu, kwa sababu kiukweli ukiniuliza man of the match pamoja na kupewa kadi nyekundu, lakini yeye ule mchezo alikuwa ameukamata. Kwa hiyo hakutaka kumaliza vile, inaweza kuwa labda alibeti kaweka mkeka wake kwamba lazima nitatolewa kwa kadi nyekundu, lakini siwezi kumlaumu muamuzi kwa tendo, kwa sababu ile ameitafuta muda mrefu tena yule refa amemcheleweshea kumpa kadi.
Leonel Ateba anaweka kunyavu jana goli 8 hizi hapa na maemea Mzize hapa. Sasa kumekuwa na mgawanyiko bwana, top scorer atakuwa Mzize, top scorer atakuwa Ateba. Kwa kiwango cha Ateba nafikiri na Mzize ulivyomuona juzi anaweka 2 kunyavu. Unaiona vita ya kiatu cha mfungaji bora namna ambavyo imekaa. Kwa hiyo unaionaje kati ya Ateba na Clement Mzize?
Hapo unafananisha sijui kama uko sahihi, kwa sababu Mzize ukimwangalia yeye anatokea pembeni, yani mara nyingi anacheza kama winga.
Hapa vita ya magoli sio nafasi anayocheza. Ndio watu wale wanakimbizana na magoli. Kwako wewe unapotazama resi ya ufungaji ya Mzize na resi ya ufungaji ya Ateba sio nafasi. Hata ingekuwa midfield ningekuuliza swali. Kwangu the way art sanaa ya ufungaji ya Mzize na sanaa ya ufungaji ya Ateba, kama itakuwa hivi kwako unaona wapi ambako unaweza kukalalia mzazi ufungaji bora?
Ukunielewa, nafasi ya Mzize na nafasi ya Ateba ni tofauti. Mzize akifunga ni ziada. Huyu unayemzungumzia wewe ni kazi yake kufunga, kwa sababu yeye ni kirungu pale anakaa na sasa ndio maana nimekwambia yani umefanya yani comparison ya tofauti. Niambie Mzize, niambie Ateba, niambie uko na Dube. Ukiniambia Mzize na Ateba, maana ni watu wawili tofauti. Huyu Mzize akifunga ni ziada. Yaani hata kama akiongoza kwa goli 20 30, ni kama msimu uliopita kwa Aziz Ki alipokuwa anaongoza kwa magoli, yani wanatai na nani huyu? Na Faisal. Sasa huo mfano wako sidhani na Prince Dube, lakini Mzize na Ateba kwenye namba.